Makamu mwenyekiti wa Chadema Tanzania Bara, Tundu Lissu amesema sio ajabu kuwania mwenyekiti wa chama hicho na hana wasiwasi kupambana na mwenyekiti wake Freeman Mbowe. Kauli hiyo ya Lissu imekuja baada ya baadhi ya makada kukosoa hatua yake ya kuwania mwenyekiti wa chama, ikizingatiwa awali aliwasilisha barua ya kugombea umakamu lakini baadaye akabadili uamuzi huo. Lissu ambaye baadaye atachukua fomu ya kuwania kiti hicho amesema kila inapofika uchaguzi mkuu wa chama hicho, makada wengi wamekuwa wakijitokeza kuchuana kama ilivyo demokrasia ya Chadema, lakini watu wanashangaa yeye kujitosa katika kinyang'anyiro hicho. Na nukuu, "Kitu ambacho wanakiona cha ajabu ni hiki, mara hii makamu mwenyekiti anagombea hii. Sasa mlitaka achukue nani? Kama sio makamu mwenyekiti, nani ameandikiwa kuchukua fomu ya uenyekiti na nani asichukue? Kinachoonekana cha ajabu ni hicho tu, kwamba mara hii makamu mwenyekiti wa chama anagombea, lakini mwenyekiti mwenyewe Freeman Mbowe wala hajasema kama anagombea. Kelele zote hizi kwa sababu makamu mwenyekiti amesema anagombea wakati mwenyekiti hajasema," amesema Lissu. Lissu ambaye ni mbunge wa zamani wa Singida Mashariki ameeleza hayo leo Jumanne Disemba 17, 2024 katika mahojiano ya kipindi cha Power Breakfast kinachorushwa na Clouds TV yaliyofanyika nyumbani kwake Tegeta wilayani Kinondoni.